Waandaaji wa tuzo za Grammy wameweza kumwomba msamaha msanii The Weeknd tena hadharani kabisa na mbele ya mamilioni ya watazamaji na wafuatiliaji wote wa tuzo hizo za Grammy. Na hii hapa ni baada ya miaka 4 ya kuweka mgomo wa kushiriki kwa namna yoyote kwenye tuzo za Grammy. Dunia ya muziki inawaka moto sasa. Msanii The Weeknd ambaye alitangaza mgomo dhidi ya Grammy kwa miaka 4 hatimaye sasa amerudi tena. Lakini unajua chanzo cha bifu la waandaaji wa tuzo za Grammy pamoja na The Weeknd ilikuwa ni nini? Na ishu ya msamaha imekuwaje? Hebu twende mwanzo kabisa, mimi nataka nikusogezee story ambayo inagusa siri ambayo imejificha kati ya bifu la The Weeknd pamoja na waandaaji wa tuzo za Grammy. Ilikuwa mwaka 2021 wakati The Weeknd aliachia albamu yake kali kabisa ambayo ilijulikana kama After Hours, ambayo ilikuwa na hits kubwa kama vile Blinding Lights, wimbo ambao ulishika chat kubwa kubwa kabisa na chat nyingi sana kwa muda mrefu. Mashabiki walikuwa na uhakika ya kwamba The Weeknd angepata nomination kibao kwenye Grammy Awards, lakini cha ajabu zaidi hakuteuliwa hata kwa kategoria moja. Na hii hapa imeshangaza kila mtu akiwepo yeye mwenyewe. The Weeknd hakusita, aliamua kuropoka kwenye mitandao ya kijamii akiita tuzo hizo kuwa ni corrupt na kusema ya kwamba ataigomea Grammy milele. Baada ya tukio hilo, The Weeknd akaweka msimamo wake hadharani, hakutaka tena kushiriki wala kutuma muziki wake kwa Grammy. Na kweli aliendelea na muziki wake akiachia albamu kali zaidi kama vile Dawn FM bila hata kufikiria Grammy. Lakini kumbe nyuma ya pazia waandaaji wa Grammy waliona kosa lao. Mkurugenzi mtendaji wa Recording Academy Harvey Mason Jr. ambaye aliweka wazi ya kwamba walifanya mabadiliko kwenye mchakato wa uteuzi kuhakikisha ya kwamba kunakuwa na wazi zaidi kuepuka uonevu kama ule wa mwaka 2021 ambao walimfanyia The Weeknd. Lakini pia ishu ya msamaha na kurejea katika Grammy iko vipi? Mwaka huu, mwaka 2025, kile ambacho watu hawakutarajia kabisa kimeweza kutokea. The Weeknd alishangaza ulimwengu kwa kutumbuiza kwenye Grammy Awards. Hii hapa imekuwa mara ya kwanza kabisa kurudi baada ya miaka 4 ambayo aliweza kugoma. Na kabla ya performance yake, Harvey Mason Jr. na akasema ya kwamba wamejifunza kutokana na tukio hilo na kufanya marekebisho zaidi. Kwa lugha nyingine ni kwamba walimuomba msamaha The Weeknd bila ya kusema moja kwa moja. Je, kwa Weeknd naye ilikuwa ni vipi? Weeknd aliamua kupanda jukwaani na kutumbuiza nyimbo hizo mbili kali kabisa kutoka kwenye albamu yake mpya ambayo inajulikana kama Hurry Up Tomorrow, ishara ya kwamba amesamehe na amemaliza bifu lake pamoja na waandaaji wa tuzo za Grammy. Na hivi sasa swali linabaki, je, The Weeknd atarudi rasmi kushiriki kwenye Grammy na kupeleka muziki wake kwa nominations ama ilikuwa ni show ya one time tu then ana move on? Dondosha comment yako hapo chini nipange mtango kwenye uwanja wa comment. Mimi ndo Jitu one time, Jitu one TZ official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.